Hapa ndio tukopo wanaishi babu zetu na mpaka mama zetu na bibi zetu, na mpaka hivi leo sisi wajukuu tupo hapa tunataka kunyang'anywa ardhi hii, na wakati hapa babu zetu walikuwa wameishi hapa miaka nenda miaka rudi. Mpaka hivi sasa hapa kuna watu wamezikwa toka 1905 hapa. Bwana, elfu mpaka na 20 na 30 mpaka na 50. Lakini sasa cha kushangaza serikali inachukua ardhi yetu. Je, sisi tutakaa wapi?
Mama Samia, naomba utusaidie. Sio tunaonewa kwa sababu sisi eneo letu tutakaa wapi? Watoto atakayekuja tutafanyaje? Kuna watoto atakayekuja wanataka kusoma, wanataka kuendelea maendeleo kama ya kwetu, lakini wanaambiwa sisi hapo Ngozi hatuna eneo. Je, tutakaa wapi? Sisi tunalia kilio chetu na Mama Samia tusaidie swala hili. Yaani sio la mna, yaani tunalia kwa kweli, hatuna la kusaidiwa, tusikilizwe kilio chetu. Tumeshasema sana kwa viongozi, bado linaendelea swala hili. Jamani, tutakaa wapi sisi? Serikali mia tutakaje?
Wawekezaji wengi kama sita wametushtaki kijiji kwamba tumewatapeli, wametapeliwa na kijiji kwa kuuziwa ardhi yenye mgogoro na nyaraka ziko mezani. Kwa hiyo tayari washatengeneza mgongano baina ya wawekezaji na kijiji, hawaelewani.
Wawekezaji tuliitwa hapa Mwembe Ngozi, tukaambiwa tuwasilishe dokumenti zote ambazo zinaonyesha kama tulipewa kihalali, na tukafanya hivyo, tukazileta hapa. Na baada ya kuzileta hapa tukaambiwa imeundwa tume ambayo itafuatilia, na tume ile haikuwa ya muda mrefu, ya muda mfupi. Lakini cha kushangaza, kama tuliitwa mwanzo na dokumenti zetu zimekwenda, kwa nini hatukuitwa mara ya pili kupata hayo majibu? Kwamba sisi bwana, baada ya uchunguzi wetu tuliweza baada ya kupitia dokumenti zenu tumeona nyinyi hamkupata kihalali, ama nyinyi tumeona ni hivi, lakini majibu ya tume hatujayapata mpaka leo.
Ardhi yoyote ya kijiji inapotaka kuchukuliwa, lazima kijiji kishirikishwe na kifanye maamuzi ya kuridhia baada ya kuambiwa kwa nini ardhi inachukuliwa. Lakini sio katika sura hii ambayo kijiji kina ekari 12,000 kinatakiwa kiachiwe ekari 1,000. Hiyo sio sahihi. Na kama kuna agizo hilo la serikali, lilitakiwa liwe kwenye gazeti la serikali kuonyesha maamuzi ya serikali juu ya kubadilisha matumizi ya ardhi ya kijiji cha Mwembe Ngozi kwenda kwenye matumizi mengine na kuwaambia waliopo wanapataje haki nyingine ya kumiliki ardhi na ni wapi.
Tunamwambia Mama Samia hivi, yeye kazi anayofanya tunaijua na tunaikubali, lakini tunathibitisha katika viongozi wake wengine kabla ya yeye na wengine wakati huu wa kwake, ana viongozi zimamoto. Inathibitika kijiji kiliandikishwa, kijiji kimetengewa eneo, kijiji kimesajiliwa. Nukta ya kwanza, napenda kijiji kikaonyeshe mabango ambayo wilaya hii, uongozi wa wilaya umeyatengeneza mabango, wakijua serikali ya kijiji cha Mwembe Ngozi wana eneo eka 12,700, wakaja na mabango yapo kwenda kupanga mpango mzuri wa maeneo. Hili ni eneo la nini hili hivi. Serikali hiyo ndio hiyo hiyo tena imeungana na mkuu wa mkoa kuja kusema eneo hili sio la Mwembe Ngozi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.